Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kujijali na kuwajali wengine. Tunavyozungumzia kuhusu kujijali na kuwajali watu wengine ni kuonyesha moyo wa upendo katika kuwasaidia watu mbalimbali wenye mahitaji maalum ama wasio na mahitaji maalum, ili uweze kuonyesha ama kukamilisha dhana kamili kuhusu kujijali na kuwajali wengine. Vile vile anatuambia kwamba utajifunza matendo ya kujali na kujenga uhusiano mwema na wenzako, pia matendo yanayoepusha tabia hatarishi kwa afya yako, familia, jamii. Vile vile utajifunza kuhusu utunzaji wa mazingira katika jamii na kujilinda ama kuilinda jamii kwa ujumla. Hiyo ndiyo dhana au maana halisi ya kujilinda pamoja na kuwalinda watu wengine. Vile vile wanaendelea kutuambia kwamba ni matendo gani ya mtu anayejijali. Wanasema katika maisha ya kila siku kuna matendo mbalimbali anaweza kufanya ili kuonyesha kuwa unajijali. Ni kwa namna ipi unatambua mtu anayekujali, ama ni namna gani ambavyo unaweza kutambua mtu anayekujali? Mfano, wanatuonyesha mfano mbalimbali kwamba mtoto anashusha chandarua kabla ya kulala, hiyo ni ishara ya yeye mwenyewe kujijali. Pia mwanafunzi wa kike anamsimulia baba yake jinsi alivyoepuka kushawishiwa katika ngono na kijana wa kiume. Hiyo ni moja ya ishara ya kwamba mwanafunzi huyu anajijali yeye mwenyewe. Pia kingine anasema hizo ni baadhi ya vitu ama matendo ambayo anaweza kuonyesha mtu huyu kweli anajijali yeye mwenyewe. Tuangalie tabia na mienendo hatarishi. Ni tabia gani na mienendo gani hatarishi? Wanakuambia kwamba kujihakikishia usalama wako ni ishara ya kujijali. Hivi uwe salama, unapaswa kujiepusha na vitendo hatarishi. Je, ni kwa namna gani unaweza kuepuka vitendo hivyo hatarishi? Mfano, anakuambia kwamba mfano mwanafunzi anacheza kwenye mtaro wa maji machafu, hiyo ni moja ya ishara ya vitendo hatarishi, kwani anaweza kupata magonjwa mbalimbali. Vile vile mwanafunzi anakaa kijiweni na watu wanaovuta bangi, hiyo ni moja ya ishara ya vitendo hatarishi, kwani anaweza kushawishika ama anaweza kumshawishi yeye mwenyewe kuweza kuvuta bangi. Baada ya kuangalia vitendo hatarishi, tuangalie madhara ya ngono za utotoni na dawa za kulevya. Kuna madhara gani ya mtu kuweza kutumia madawa ya kulevya, vile vile kujihusisha na ngono katika kipindi cha umri mdogo? Wanatuambia kwamba umejifunza kuhusu tabia hatarishi. Vile vile kuna tabia nyingi hatarishi. Miongoni mwa tabia hizo ni kushiriki katika ngono za utotoni, kwani unaweza kupata madhara mbalimbali au athari mbalimbali kama vile kuambukizwa magonjwa ya ngono, vile vile mimba za utotoni na kadhalika. Na utumiaji wa madawa ya kulevya. Ni kwa namna gani mtoto hujiingiza katika tabia za ngono na utumiaji wa madawa ya kulevya, kwamba mtoto anawezaje kujiingiza katika tabia hizo za kujihusisha kushiriki katika ngono kipindi cha utoto, vile vile utumiaji wa madawa ya kulevya. Wanasema kwamba unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe ni namna gani watoto hujiingiza katika tabia za ngono na utumiaji wa madawa ya kulevya, au umewahi kusikia au kuwaona watoto wenye tabia kama hizo na waliweza kupata madhara gani? Unaweza kujifikiria mwenyewe au kujiuliza madhara mbalimbali yanaweza kutokana na mtoto kushiriki ngono akiwa katika umri mdogo. Mfano kama nilivyoweza kutaja kwamba mimba za utotoni, vile vile maambukizi ya magonjwa ya ngono, kutotimiza ndoto alizoweza kujiwekea na kadhalika. Vile vile hupelekea madhara mengine ya kiafya na mengine mengi. Baada ya kuangalia jinsi ambavyo mtu anaweza kuathirika madhara mbalimbali ya kutumia madawa ya kulevya pamoja na kushiriki ngono kipindi cha utoto, tuangalie utunzaji ama dhana halisi ya utunzaji wa mazingira. Tutaanza kwa kuangalia maana halisi ya mazingira. Wanasema kwamba mazingira hujumuisha maeneo tunayoishi na vitu vinavyotuzunguka. Kumbe mazingira ni jumla ya vitu vyote ambavyo vinatuzunguka, au kwa dhana nyingine hujumlisha maeneo yote yanayotuzunguka. Uharibifu wa mazingira husababishwa na mienendo isiyofaa. Vile vile mienendo hiyo huweza kupelekea uchafuzi wa mazingira.
Mfano wa tabia za kuchafua mazingira ni pamoja na kutupa takataka barabarani, kwamba mtu anakuwa anatupa takataka ovyo barabarani. Vile vile kutupa takataka kwenye mifereji ya maji, kwamba unatupa takataka kwenye mifereji ya maji, kwani inaweza kusababisha mifereji ile ikaweza kuziba na kushindwa kupeleka maji. Vile vile wanasema kujisaidia kwenye vyanzo vya maji au kwenye kuta za darasa kwa wanafunzi, kuweka mabomba yanayotiririsha maji taka kwenye vyanzo vya maji. Vile vile kitu kingine ni mwanafunzi kujisaidia katika vyanzo vya maji au mtu kujisaidia kwenye vyanzo vya maji au mwanafunzi kujisaidia kwenye kuta za madarasa. Hayo ni baadhi ya madhara ambayo yanaweza yakasababisha uharibifu wa mazingira. Vile vile kitu kingine ni kuweka mabomba yanayotiririsha maji kwenye vyanzo vya maji, kwamba majumbani kwetu tunapokuwa tunatengeneza mabomba, tunaweka mabomba yanayotiririsha maji kwenye vyanzo ama yanayotiririsha maji machafu kupeleka kwenye vyanzo mbalimbali vya maji kama vile mito, maziwa na kadhalika. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Swali la kwanza inasema kwamba mazingira ni nini? Katika swali hili tutatakiwa kujaza au kueleza dhana halisi ya mazingira. Vile vile swali lingine wanasema taja matendo matatu yanayoonyesha kujali. Tumeweza kujifunza matendo mbalimbali yanayoweza kuonyesha kwamba mtu huyu anajali. Je, ni matendo yapi yanayoonyesha kujali? Swali lingine wanasema toa maana ya utunzaji wa mazingira. Utatakiwa kujaza au kueleza maana halisi ya utunzaji wa mazingira. Na swali lingine wanasema taja tabia na mienendo minne inayoleta uharibifu katika mazingira. Ni tabia gani au mienendo gani mingine inayoleta uharibifu katika mazingira? Utatakiwa kutaja. Hapo ndipo mwisho ya kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.